اللهم اجعل الامتحانات بردا وسلاما على قلوب أبنائنا. اللهم ذكرهم عند السؤال وألهمهم الإجابة الصحيحة. اشرح صدورهم ويسر أمورهم. اللهم اهد أولادنا وبارك في أرزاقنا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الأمر كله لله. أجدبت السماء على عهد سليمان بن داود، palifanyika ukame katika zama za Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salam. Wa akhfarat al-ardu, na ikafanyika jangwa ardhi, ikawa ni ukame kabisa, mvua imezuia. Fakharaja ma'a qaumihi liyusallu salata al-istisqa, basi akatoka Nabii Suleimani pamoja na watu wake ili kwenda kusali swala maalumu, swala ya kuomba mvua. Liyunazzila Allahu al-matara, ili ateremshe Mwenyezi Mungu mvua, minas samaa, kutoka juu. Wa bainama hum fi tariqihim, lakini wakati walipokuwa wao katika njia yao wanakwenda huko kwenye pahala pa kuomba mvua, idh wajada namlatan mulqatan ala dhahriha, mara Nabii Suleimani njiani akamuona mdudu chungu annaml, amelala kwa mgongo wake, akiwa kawegemea mgongo, amelala kichalichali yani. Wakati ule mdudu chungu Nabii Suleimani amepewa uwezo na Mola wake wa kusikia mpaka lugha na sauti na maneno wanaoyasema mpaka madudu chungu. Amemuona mdudu chungu huyo yunaji rabbaha, tunaji rabbaha, analingana na Mola wake. Famadha kanat taqulu namla, nini alikuwa akisema mdudu chungu huyu? Sami'aha Sulaimanu wa hiya taqul, Nabii Suleimani amemsikia mdudu chungu huyu anasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innahu la yanzilu albala'u illa bidhambi, kwa hakika hayateremki maafa hapa duniani ila kwa sababu ya dhambi. Wala yurfa'u illa bitauba, na wala hayawezi kuondolewa maafa hayo isipokuwa kwa toba. Wa huna ana arfa'u yadayya, na mimi hapa hivi sasa ninanyanyua mikono yangu, ilaika, kwako Mwenyezi Mungu, farhamna wala tuadhibna, basi tunakuomba uturehemu na wala usituadhibu sisi, bidhunubi bani adam, kwa sababu ya madhambi yanayotendwa na wanadamu. Sisi viumbe vingine hata hatuhusiki. Turehemu Mwenyezi Mungu na usituadhibu kwa sababu ya madhambi yanayofanywa na wanadamu. Anasema annamla la yanzilu albala'u illa bidhambin, hayateremki maafa katika dunia ila kwa dhambi zenye kufanywa na wanadamu. Wala yurfa'u, na wala maafa hayo hayaondolewi illa bitaubatin, isipokuwa kwa kufanywa toba iliyokuwa nasuha. Hadhihi aidina, anasema annamlu, hii hapa mikono yetu, marfu'atun ilaika, ni yenye kunyanyuliwa kwako Mwenyezi Mungu. Farhamna wala tuhlikna, basi tunakuomba uturehemu na usituhilikishe ukatuangamiza. Bidhunubi bani adama, kwa madhambi ya wanadamu. Walamma sami'a Sulaimanu qawlaha, basi aliposikia Nabii Suleimani maneno yake huyo naml, qala liqaumihi, akasema Nabii Suleimani kuambia watu wake, abshiru, furahini, abshiru, nakupeni mkono wa furaha. Faqad kufitum, kwa hakika binadamu mmekwisha toshelezewa. Wasuqitum, na mmekwishwa nyweshelezewa maji. Warafaa Allahu ankumul balaa, na tayari ameshaondosha Mwenyezi Mungu kwenu balaa. Biduai namlatin, kwa dua iliyoombwa na huyu namla huyu. Kwa hali hiyo turidini nyumbani, yamekwisha mambo.
Lililo tutoa kwa sababu hiyo tayari haja hiyo imekwisha tekelezwa, na tusende kuongeza maneno tukachafua mambo, kwa maana pengine sisi binadamu maombi tutakayomuomba Mwenyezi Mungu hayafiki popote kwenda mbinguni, lakini madhali Naml ameshaomba, sisi turejee nyumbani na tutapata neema ya mvua kwa sababu ya viumbe wengine namle, lakini sisi pengine hatustahiki hata kupewa tone la maji. Abshiru, furahini binadamu, faqad kufitum, kwa hakika mmetoshelezewa, wasuqitum, na mmekwisha nyweshelezewa, warufia ankumul balau, na pamekwisha nyanyuliwa kwenu balaa ya mtihani huu, biduai namlatin, kwa sababu ya dua ambayo ameiomba namla. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, afara'aytumul maa alladhi tashrabun. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye kitabu chake, binadamu sisi, hivi hamkuyaona nyinyi wanadamu maji ambayo mnakunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni, hivyo nyinyi ndo mloyateremsha maji hayo kutoka kwenye mawingu yakamuayo maji ya mvua yale. Am nahnu almunzilun, au sisi ndiyo wateremshaji? Nambieni kama mna uwezo angalau kufanya kitu, maji tu, maji tu. Lau nashau ja'alnahu ujaja, lau kama tungependa sisi maji haya tungeyafanya yote kuwa ni ya chumvi, kwa sababu ule mvuke uliopanda juu ulikuwa ni kutoka baharini kwa wingi zaidi kuliko katika sehemu nyingine ya maji. Tungetaka tungeuteremsha mvuke ule hali ya kuwa ni maji ya chumvi. Wakati ule kama ingelikuwa ni ya chumvi, basi ingelikuwa ni maafa makubwa kwa viumbe vya ardhini. Maana si wengi wangeweza kuyageuza maji yale kuwa ni ya baridi matamu, wangeweza watu wachache sana kwa kutumia mali nyingi sana. Wengine ina maana wangehiliki, si wao tu, bali wanyama na mimea ingehiliki sana. Lau nashau jaalnahu ujaja, lau tungetaka tungeyafanya maji yote kuwa ni ya chumvi. Falaula tashkurun, basi kwa nini hamtaki kushukuru neema hata hii ya maji vile vile? Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena, na usistaajabu kumsikia namle ameomba dua na kwa dua yake watafaidika binadamu. Mwenyezi Mungu anasema tusabbihu lahu samawatu sab'u, zinamsabihi Mwenyezi Mungu mbingu saba, wal ardu, na ardhi vile vile, waman fihinna, na viumbe vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna kiumbe chochote illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamtakasa Mwenyezi Mungu na kwa sifa zake kinamsifu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi tu binadamu hamuelewi, hamfahamu tasbihi zao viumbe wengine. Ni kwamba namli anamsabihi Mwenyezi Mungu, ndege anamsabihi Mwenyezi Mungu, na huenda ikawa pengine neema ya maji Mwenyezi Mungu akiiteremsha, anaiteremsha kwa viumbe hao, na binadamu pahala alipofikia pengine alikuwa hafai tena kupewa hata tone la maji. Innahu kana haliman ghafura, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa sifa yake ni mpole sana kwa viumbe vyake na ni msamehevu kwa mambo anayofanyiwa na viumbe vyake, na akawa bado mkimya kabisa, anawachukulia subira viumbe vyake. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah yunadi ala al-umma, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anauita umma, anautangazia idha ghafalat, wakati umma ulipoghafilika, wabitalat, na uliporoana kwa neema mpaka ukajisahau. Fayaqul, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anauzindua umma huo uliolala na ukawa umezubaishwa na neema mbalimbali za kidunia. Mtume anasema nao umati wake, anauambia umma, dau mardakum, yafanyieni dawa maradhi yenu yote mlionayo binadamu, bisadaka, kwa kutoa toa sana sadaka, upuuzi upuuzi. Katika dawa kubwa itakayoweza kuondosha maradhi yenu ni sadaka, kutoa sana. Wahassinu amwalakum, na zitieni kwenye ngome mali zenu mzihifadhi, bizakati, kwa sababu ya kutoa zaka sana. Kutoa zaka kwa hakika kutafanya mali hifadhiwe, na kinyume cha hayo ni kwamba mali haitohifadhiwa. Wastakbilu amwaja albala, na yakabilini mawimbi ya mitihani mbalimbali, bitadarrui, kwa kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, waduai, na kwa kuomba dua sana kila mara.
Hadithi hii rawahu al-Baihaqi fi Sha'b, ameisimulia Imamu al-Baihaqi kwenye Sha'b. As-sadaqatu, naam, sadaka tutfiu ghadhaba rabbi, inazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, lamma khalaqa al-ardha, wakati alipoiumba ardhi, akhadhat tahtazu, ardhi ikawa inatikisika, watamidu, na ikawa inayumba yumba, fa arsaha biljibali, Mwenyezi Mungu akaiwekea vigingi kama ni mihimili ya majabali, ardhi ipate kutulizana. Maanake kabla ya milima, kabla ya mawe majabali, ardhi ilicheza cheza sana, ikayumba sana. Mwenyezi Mungu akaiwekea majabali. Malaika wanayaona yale kwamba ardhi mbona imetulia sasa hivi, na ilikuwa haijishiki. Qalatil malaika, wakasema malaika, ya rabbana, e Mola wetu, akhlaqta ma huwa ashadda min aljibal, hivi Mwenyezi Mungu umeumba kitu kigumu zaidi kuliko majabali? Naona ardhi nzima nyangarika lote limetulia kwa majabali baada ya kuzuiliwa. Qala naam, Mwenyezi Mungu akajibu ndiyo. Alhadidu, mimi nimeumba chuma ambacho ni kigumu zaidi kuliko majabali. Qalu ya rabbana, malaika wakauliza tena, e Mola wetu, akhlaqta ashadda min alhadidi, hivi wewe umeumba kitu kigumu zaidi kuliko chuma? Qala naam, Mwenyezi Mungu akajibu ndiyo. Annara, nimeumba moto ni madhubuti zaidi kuliko chuma, maana chuma na ugumu wake kinayayuka, hakijiwezi, hakijifai kwa kutiwa motoni. Malaika wakaendelea kuuliza, qalu, wakasema tena, ya rabbana akhlaqta ashadda minan nari, hivi umeumba kitu kigumu zaidi kuliko moto? Qala naam, Mwenyezi Mungu akajibu ndiyo. Almaa, maji, maji magumu zaidi kuliko moto. Qalu, malaika wakauliza tena, akhlaqta ashadda min alma, hivi umeumba kitu madhubuti zaidi kuliko maji? Qala naam, arriyaha, ni pepo hizi zenye kuvuma huku na huku. Qalu, wakasema tena malaika, akhlaqta ashadda min arriyahi, na itakuwa umeumba tena kigumu zaidi kuliko pepo? Qala naam, Mwenyezi Mungu akasema ndiyo. Ibn Adam ni mwanadamu, yeye ni madhubuti zaidi kuliko pepo, madhubuti zaidi kuliko maji, madhubuti zaidi kuliko moto, madhubuti zaidi kuliko chuma. Ni binadamu. Wakati gani mwanadamu anakuwa madhubuti zaidi kuliko vitu vyote hivyo? Idha tasaddaqa, wakati anapotoa sadaka, bisadaqatin, kwa sadaka ambayo fa akhfaha, akaificha sadaka ile wakati anampa binadamu mwenzie kumstiri na dhiki aliyonayo, hatta la taalam, mpaka usiweze kutambua, shimaluhu, mkono wake wa kushoto, ma anfaqat yaminuhu, ni kitu gani umetoa mkono wake wa kulia. Hapo ndipo anapokuwa mzito mwanadamu mbele ya Mola wake, anaweza kuzima mpaka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu anapotoa sadaka. Nashhadu annahu qad balagha risala. Kwa kutufundisha hivyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sisi letu ni kusema tunashuhudia kwamba yeye kafikisha ujumbe aliopewa na Mola wake, wa adda al-amana, na ameitekeleza amana, wa nasaha al-umma, na ameunasihi umma huu vizuri sana, wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akatetea kwa kupigania upande wa Mwenyezi Mungu haki ya kupiganiwa kwake, hatta atahu al-yaqin, mpaka ikamfika mjumbe wa Mwenyezi Mungu yaqini, na yaqini ni mauti. Fajaza Allahu anna Muhammadan khayra ma jaza nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, ama baada ya hayo, faya ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, maudhui yetu tutakayokuwa nayo jioni hii ni kwamba dini hii ya Kiislamu haikusimama kwa upanga kama wanavyotukana wale wasioikubali dini hii. Na katika zama na siku tunakwenda nazo zimezidi mno, kila wakati makafiri vinywa vyao ni kuusakama Uislamu kwamba wanauchukia sana. Mara usikie Waislamu ni magaidi, mara usikie Waislamu ni watu ambao ni wanaitwa fundamentalisti, mara usikie siasa kali na kila aina ya majina ambayo wakitajiwa wakiitwa hivyo labda wataonekana ni watu wagomvi wagomvi, ni watu wahuni wahuni, ni watu matata matata, ni katika shari ya viumbe katika ardhi. Hivi ndivyo wanavyousakama Uislamu makafiri. Sisi hapa kwa hakika tuna wajibu wa kutetea fitna hii kwa kuutakasa Uislamu na kuuzungumza ule ukweli wake ulivyo, ili wale wasiofahamu wafahamu dini hii ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Ametoa upinzani mkubwa aliposema inna dina inda Allahi lislam, hakika ya mfumo barabara sahihi wa maisha ni ule ambao ameuleta yeye Mwenyezi Mungu na wenye jina la amani, alislam. Akasema katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira lislami dinan, na mwenye kutafuta isiyokuwa ya Uislamu akafanya kuwa ni mwenendo, basi falan yuqbala minhu, yeye hapana kukubaliwa kwake yeye. Wa huwa fil akhirati, na yeye huko akhira, min alkhasirina, atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Dalili ya kwamba Uislamu haukusimama kwa maguvu na mabavu na kuonewa watu na kulazimishwa na kutumika silaha. Madha qalat malikatu Sabain, alisema nini malkia wa Shiba baada ma qaraat taqrira as-Sulaimaniya, baada ya kusoma ripoti maalum iliyoandikwa na Nabii Sulaimani, barua nzito, akapewa ndege Hudhud, peleka. Maana Hudhud ndio alitoa ripoti ya kwamba inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah. Alimradi Hudhud kaleta maneno yaliyomshtua sana Nabii Suleiman kwamba katika ardhi, katika ulimwengu anaweza kupatikana kiumbe aliyewalazimisha wengine kusujudia chenginecho min ghairi ya Mwenyezi Mungu. Na Hudhud anajitetea kwamba hapo ulipokuwa kuniona mimi katika amri ilipoitoa viumbe vyote wahudhurie, mimi sikuhudhuria kwa sababu ahatu bima lam tuhit bihi, nililigundua jambo ambalo wewe Nabii Suleimani pamoja na utume wako ni kwamba nilihakikisha kwamba hulioni huko liliko. Ndiyo maana nikakaa mie pale pahala, nikija nikikusimulia isiwe ninasimulia kwa kubahatisha, nimekuwa na ushahidi wa macho, nimeona. Ahatu bima lam tuhit bihi wajiituka min sabain, na nimekujia nikitokea mji wa Saba, binabain yaqin, kwa habari iliyokuwa yaqini, ni kwamba mimi nimemkuta mwanamke amewamiliki watu wake, yaani kawateza nguvu, amewalazimisha, atakalo ndo lazima lifanyike, anayepinga ni kwamba anamwangamiza, atoa amri au wawe pale pale, watu ikabidi wanatekeleza wakipenda wasipende. Hayo ndo niloyaona. Na mwanamke huyo kwa hakika anacho kiti cha enzi cha ufalme kinachoonyesha ya kwamba ana kila kitu chenye kumfanya atawale vile kimabavu. Ilionekana wazi wazi kwamba anatumia nguvu sana. Wajadtuha wa qaumaha, nimemkuta yeye na watu wake, yasjuduna lishamsi, wanalisujudia jua, min duni llahi, badala ya Mwenyezi Mungu. Akatoa ripoti Hudhud kama ilivyo. Nabii Suleimani akamwambia, chukua barua hii, peleka, nenda kaiweke, tutizame nini bakaa kando kidogo, baadaye utizame nini atajibu huyo malkia wa Shiba. Basi madha qalat malikatu Sabain, alisema maneno gani huyu malkia wa Saba baada ma qaraat, baada ya kusoma takarira Sulaimania, ile habari nzito iliyotoka Nabii Suleimani ala qaumiha, aliwaambia nini watu wake malkia wa Shiba? Madha qalat indama adhaat bayana Sulaiman, wakati alipotangaza bayana ya Nabii Suleimani ala malaiha, kuwatangazia wakuu wake ambao ndio wanomfanya atawale pale pahala, wanamwambia sema mwanamke, usiogope, tuko nyuma yako, namna kama hiyo, wakimpa nguvu. Ayuha alikhwa, enyi ndugu Waislamu, walana ila malikati Sabain, na hivi sasa tutaelekea huko kwa malkia wa Saba. Waqad qalat liqaumiha, huku akiwa amesema kuambia watu wake. Qalat ya ayuha almalau, alisema enyi wakuu wangu, enyi washauri wangu, inni, hakika mimi, ulqiya ilayya kitaban, imetupwa kwangu mimi barua karim, barua iliyokuwa tukufu. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, kimetupwa kwangu mimi kitabu kitukufu. Na ninasema kitukufu barua hii kwa sababu innahu min Sulaimana, adresi yake, unwani yake imeandikwa yatoka kwa Nabii Suleimani. Wa innahu, na zito lililokuwemo ndani yake, Bismillahir Rahmanir Rahim, ndani yake limeandikwa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hayo yote ni tisaa la kumi, watu wangu, ni kwamba inanambia barua alla ta'alu alayya, Wacheni kufanya kiburi juu yangu mimi. Suleiman atamka hivyo, na anasema wa atuni muslimina, na kwa lazima munijie nyote hali ya kuwa ni Waislamu, mlionayo yote ya wacheni batil. Qalat ya ayuha almalau, Malkia wa Shiba akawaambia, enyi wakuu wangu, aftuni fi amri, hapa itabidi munisaidie kutoa fatwa katika jambo langu hili. Ma kuntu qati'atan amran, sijapatapo mimi kukata jambo mwenyewe hivi hivi, hata tashhadun, mpaka mnishuhudie, kila mmoja atoe mawazo yake. Mnasemaje? Barua hii imetulazimisha twende kwa Nabii Suleimani hali ya kuwa ni Waislamu. Waislamu kwa maana haya tunayoyaitakidi, tunayoyaabudia, ina maana Mungu wetu tumwache jua lile pale tutatilie mbalini. Sasa anatuambia sisi tunyenyekee kwake, na kwa mabarua innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka tutakayemwabudia sasa ni yule mwenye jina Allah Arrahman Arrahim. Hivi watu wangu mnasemaje? Ma hadha, haya ni maneno ya aina gani kusemwa na mtume wa Mungu? Na wakati Uislamu duniani unasakamwa, umesimama kwa upanga, Uislamu unalazimisha watu, Uislamu umeleta utumwa, unaambiwa Uislamu umemkandamiza mwanamke, Uislamu umempa mirathi ndogo sana mwanamke, Uislamu umemdhulumu mwanamke kwa kumfanya yeye asiwe na uwezo wa kuwa na waume wengi, lakini yule mumewe ati awe na wake wengi. Mambo haya yamezagaa duniani, na halafu isije ikawa hoja yenyewe hata kwenye kitabu chao vile vile ukisoma utakuta mtume wa Mwenyezi Mungu mzima Suleiman analazimisha watu, anawatakia nini kwa nguvu, wakipenda wasipende. Allah ta'alu alayya, hapana kufanya kiburi juu yangu, wa atuni muslimina, na lazima mnijie hali yakuwa ni Waislamu. Je, hamuone kuwa ni ushahidi huu hapa? Nitakutumia maguvu mtume wa Mwenyezi Mungu huyu. Wala budda lana, na hapana budi kwetu sisi hapa, an nasala fi hadha almashhad, tujiulize katika mashhadi haya, mashhadi alquraniya, sualan, lazima tuweke suala moja zito ili kuufahamisha Uislamu katika ulimwengu. Wengi katika mahala kama humu wanaona kama ni dalili ya kwamba dini hii imesimama kwa mabavu na maguvu na kutumia silaha, na kumbe silaha wanazitumia wengine dhidi ya Waislamu. Maskini Waislamu huenewa tu. Kaifa yakulu laha Sulaimanu, suala ni kwamba vipi atasema kumwambia malkia wa Shiba Nabii Suleimani maneno haya, alla taalu alayya, musifanye majivuno na kibri juu yangu, wa atuni muslimina, na lazima mnijie mimi hali ya kuwa ni Waislamu. Nabii Suleiman anasema hivyo, wa huwa ya'lam, huku akiwa anajua fika annahu la ikraha fi din, ya kwamba hakuna kuteza nguvu katika dini, kwa sababu kad tabayyana rushdu min alghayy, imebainika kabisa kabisa uongofu kutokana na upotofu. Faman yakfur bitaghuti, mwenyewe kwa khiari yake mtu akikufuru, yakfur bitaghuti, anawakanusha mashetani, wa yu'min billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu, huyo faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, anakuwa ameshikamana na nguzo iliyo madhubuti, la nfisama laha, haina kutenguka nguzo hizo wala kuvunjika. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na pia vile vile ni mjuzi. Suratu An-Namlu imekuja na maneno hayo ya kwamba alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kaifa ya'muruhum, Waislamu hapa wataitetea vipi dini yao? Na Qur'ani yenyewe inasema hivyo, mabavu ni hayo. Wasiofahamu Qur'ani hapo ni mabavu makubwa wanatumia hapa, wanaweza kutumia kama ni hoja hiyo. Kaifa ya'muruhum Sulaimanu, vipi atawaamrisha Nabii Suleimani amran jaziman, amri ya nguvu, amri ya kulazimisha, qati'an, ni kauli ya mkato ya mara moja tu, haina kujadiliana. Antati maa qaumiha, aje malkia mzima wa Shiba na watu wake, waache watani wao muslimina, waje kwa mtume Mwenyezi Mungu Suleiman hali ya kuwa ni Waislamu. Je, mtakataa hapa Waislamu kama dini hii haikutumia nguvu kulazimisha watu hii? Wa huwa ya'lamu annahu la ikraha fi ddin, au ni muovu yeye, wa naudhu billahi min dhalik, wa hasha lillahi, haiwezekani kwa mtume Mwenyezi Mungu akafanya uovu kwa Mola wake hali ya kuwa anajua la ikraha fi ddin.
Fakaifa yukrihuha, basi vipi atawalazimisha watu Suleimanu ala an tadkhula alislama, juu ya kwamba waingie kwenye Uislamu, aingie Balqis kwenye Uislamu maa qaumiha, pamoja na watu wake. Aljawabu an hadha, jawabu kutokana na suala hili, anna alislama, ya kwamba Uislamu yanshuru nafsahu, unajitangaa wenyewe, unajieneza wenyewe, Uislamu unajitambulisha wenyewe duniani ya kwamba ndio dini pekee ya haki. Yanshuru nafsahu binafsihi, fa indama rafaa liwaa alislami, na wakati alipoinyanyua bendera ya Uislamu Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, lam yajbur ahadan, alipoinyanyua bendera ya Uislamu hakumburura, hakumteza nguvu, hakumlazimisha yoyote ala dukhuli fi dini, juu ya kuingia kwenye dini hii. Lianna awwala man aslama, kwa sababu wa mwanzo kusilimu min arrijali, katika upande wa watu wazima wanaume, kana Aba Bakrin, alikuwa ni Sayyidina Aba Bakrin as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa awwalu man aslama minan nisa, na wa mwanzo kusilimu katika upande wa wanawake, kanat hiya Khadija, alikuwa ni mwanamke aitwaye Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fa inna ala hadha alkawkab alardi, hakika katika nyota hii ya ardhini, rajulan wa mraa, yuko mwanamke mmoja na mwanamme mmoja, balaghahuma salam, iliwafikia mwanamme huyo na mwanamke huyo, wawili hawa ziliwafikia salamu min rabbil izza, kutoka kwa mwenyewe Mola mlezi mtukufu, ala lisani Jibril, salamu zimetumwa kupitia kwenye ulimi wa Jibril wa Sayyidina Muhammad, na kupitia kwenye ulimi wa bwana wetu Muhammad. Rajulun wahidun, mwanamme mmoja, balaghahu salamu, imemfikia yeye salamu kutoka kwa nani? Min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa mraatun wahidatun, na mwanamke mmoja, balaghaha salamu, ilimfikia yeye salamu vile vile, min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama rajulu, ama kwa upande wa mwanamme, fahuwa Abu Bakrin as-Siddiq, yeye ni Abu Bakrin as-Siddiq. Habata al-aminu Jibrilu, aliteremka muaminiwa wa mbinguni malaika Jibrilu, ala al-amini Muhammadin, kumteremkia muaminiwa wa ardhini Muhammad. Waqala lahu, na akasema kumwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Allahu yuqri'uka salama, Mwenyezi Mungu Allah anakusomea wewe kwanza mtume wake salamu. Wayaqulu laka, na anasema kukwambia wewe, huwa radhin, balligh Aba Bakri minni salam, nifikishie kwa Aba Bakri kutoka kwangu mimi amani hii vile vile. Khalafu waqul lahu, umwambie Abu Bakari, mwambie kwamba huwa radhin anka, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu hii yuko radhi na wewe. Je, Abu Bakar kwa upande wako, fahal anta radhin anillah ya Aba Bakrin, wewe ushakuwa radhi kwa Mwenyezi Mungu vile vile? Rabbuka yuqri'uka salama, salamu imetoka wapi? Mimman? Min Allah, la min zaimin wala min raisin, haikutoka kwa kiongozi yoyote duniani wala kwa rais yoyote wala min malikin, wala kwa mfalme yoyote. Na pahala hapo mtu akipata salamu kutoka kwa hapo ndo anapata deko, anajivuna na anaanza kujitapa yeye ni nani mbele ya wengine. Kapata salamu kutoka kwa presidenti mwenyewe, katumwa mtu rasmi kuja kuonana naye. Kapata salamu kutoka kwa mfalme mwenyewe, katumwa rasmi kuja kuonana naye. Lakini Aba Bakrin kapata salamu kutoka kwa nani? Min Allahi. Ya Aba Bakrin, rabbuka yukriuka salam, na maneno yenyewe ni haya, Mola wako anakusomea amani. Assalamu min assalam, hiyo amani imetoka kwa yule mwenye jina la amani vile vile. Mwenyezi Mungu katika majina yake Assalam, Almu'min, Almuhaimin. Walidhalika kana Alfaruq Umar, kwa sababu ya cheo hichi na salamu hizi tukufu, alikuwa yule aliyepewa jina la Faruq Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Yakulu, alikuwa anasema, ya laitani sha'ratun fi sadrika ya Aba Bakrin, ya laiti mimi ningepata hadhi ya kuwa ni unywele mmoja nikakaa kwenye kifua chako ewe Aba Bakrin. Maana yake aliyoyapata makubwa mno ilikuwa awalu man amana birasulillahi min arrijali, huyo ni wa mwanzo kumamini Mwenyezi Mungu katika upande wa wanaume. Amma Khadija, ama kwa upande wa Khadija, Faqad balaghaha salamu, zilimfikia na yeye vile vile salamu min rabbil izza indama nazala safiru al-anbiya, wakati alipoteremka yule muunganishi kati ya mitume na Mwenyezi Mungu anapowatuma. Nani? Jibrilu. Alipoteremka ala rasulillah waqala lahu ya rasulallah, e mjumba wa Mwenyezi Mungu, Allahu yuqri'uka salama, Mwenyezi Mungu anakusomea amani, wa yaqulu laka, na anakwambia wewe, balligh Khadijata min rabbiha salama, mfikishie mwana Khadija kutoka kwa Mola wake amani. Limadha, kwa nini afikishiwe amani Khadija? Limaliha, kwa sababu ya mali yake. Inna Allaha la yuamilu nnasa ala hasabi amwalihim, Mwenyezi Mungu hashughuliki na watu kwa sababu ya mali zao, hatendeani nao binadamu na mali zao. Lihasabiha, au kwa hasabu yake ya kuzaliwa kwake na ukoo wake. Inna Allaha huwa alghaniyu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hategemei kwamba iko hisabu ya kaumu ya fulani au ukoo fulani imfanye labda atukuke zaidi. Idhan limadha, kwa nini apate salamu maalumu Bibi Khadija? Liannaha, kwa sababu mwanamke huyo waqafat maa rasuli, alisimama kidete pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi awqati shidda, katika nyakati za shida. Waqafat maahu, alidumu kuwa naye mtume huyo, walam tatakhalla anhu, hakumuepuka hata wakati mmoja, akamdharau au akaonyesha kwamba kachoka tena taabani, maana mali yake ilitumika sana mwanamke huyu wakati walipata mgomo wa Waislamu kwa muda wa miaka mitatu. Mwana Khadija mali yake ilikwenda yote, hakuonyesha kama kachoka wala hakuchukia Uislamu. Waqalat lahu, bali alimwambia mumewe hali ya kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, indama dakhala alaiha, wakati alipoingia nyumbani kwake Bibi Khadija bwana mtume, min ghari Hira, akiwa anatokea katika pango la Hira alipopewa utume na kumshuhudia Jibril na maguvu yake alionayo na kumlazimisha aisome Qur'ani wakati yeye si msomaji. Aliporejea nyumbani alikuwa taabani, ni mgonjwa, na kiasi ya taabani manake pale Jabal Hira kaondoka akiwa kachanganyikiwa, akiangalia nyuma anasikia sauti namwita ya Muhammad, ya Rasulullah. Jibril ametanda ameenea katika eneo lote kuanzia ardhini mpaka mbinguni, akitazama mbele hivyo hivyo, akitazama nyuma hivyo hivyo, kuliani hivyo hivyo na kushoto hivyo hivyo. Alichanganyikiwa, kababaika sana. Kufika nyumbani, mkewe mwana Khadija alimwambia kwa yamini, wallahi mimi ninakuapia, nisikilize Muhammad, la yukhzika Allahu abadan, hatokudhalilisha Mwenyezi Mungu mtu kama wewe milele. Ondosha kabisa katika nafsi yako huko mgonjwa hapo ulipo, wala shetani hathubutu kukuingia wewe akakupanda hivyo kichwani, wala huko katika kuharibikiwa na akili. Subiri, kuna mambo makubwa Mola wako atakakupe. Walidhalika yauma matat Khadijatu, mwanamke huyu kapata salamu kwa Mwenyezi Mungu huyu. Na kwa sababu hiyo wakati alipoondoka duniani mwana Khadija, hazina nabiyu, alihuzunika sana mtume Mwenyezi Mungu ala firaqiha, juu ya kutengana naye mwana Khadija, hatta nazala alaihi al-aminu Jibrilu, mpaka ilibidi ateremke kwake yeye yule muamini wa Jibril, musallian, hali ya kuja kumpa taslia, kumliwaza, wa muazzian, na kumpa mkono wa taazia kwa kufiwa na mkewe. Amekuja na maneno bibarqiyatin azaa. Barqiya ni telex maalum ambayo imekuja na azaa. Azaa ni kumazi, kumpa nguvu kwa msiba. Atiratin, tena azaa hiyo imekuwa ni nzuri mno, ina manukato yanukia vyema, utapenda kuwa nayo pamoja. Maneno mazuri sana. Azaa hiyo si kama kapana binadamu, min Allah, ameaziwa mtume na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kifo cha mkewe. Alladhi azza fi Khadijata huwa Allah, aliyemuazi mtume wake kwa Khadija kifo chake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kwanza. Indama qala al-aminu, wakati aliposema muaminiwa Jibrilu lilhabibi Muhammadin, kumwambia kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad, kafa huznan ya Rasulallah. Alipokuja Jibril kaja na maneno hayo, inatosha huzuni ulioifanya e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, usiendelee nayo tena. Huzuni ni kitu kibaya. Mwisho wake katika Uislamu msiba ni siku tatu tu, isipokuwa kwa mwanamke kufiwa na mumewe amepewa nafasi ya miezi 4 na siku 10, lakini kwa mtu kufiwa na baba au mama au mtoto au ndugu, mwisho wake ni siku tatu tu. Zikimalizika aondoshe kabisa msiba na wala asijikumbushe akajitia kwenye huzuni, kwani huzuni itamuathiri vibaya.
Si unasema kwenye Qur'ani kila wakati unasoma habari ya mtume Mwenyezi Mungu, wabiyaddat ainahu, yalipiga weupe macho yake. Kwa nini? Min alhuzni, kutokana na huzuni ya mwanawe. Wa huwa kadhim, na ilikuwa huzuni kubwa sana hiyo. Aliteremka Jibril kuja kumliwaza mtume Mwenyezi Mungu. Kafa huznan ya Rasulallah, inatosha huzuni ulioifanya ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa inna rabbaka, na kwa kukuondolea huzuni yako Mola wako yakulu laka, anakwambia wewe, la tahzan ala Khadija, usihuzunike kwa mkeo Khadija. Fa Khadijatu fil janna, mkeo Khadija ametangulia kwenye pepo ili amkaribishe mume. Mwenyezi Mungu aliona amtangulize mke kwanza, ili uone ile namna taratibu zilizowekwa mwanamke anapompokea mume anaposafiri hapa duniani, akijua kama mumewe anakuja, tizama anavyokuwa mwanamke namna gani. Basi Mwenyezi Mungu amemtanguliza peponi mwanamke Khadija ili awe tayari kumpokea mumewe. Fa Khadijatu fil janna, Khadija yuko peponi. Fi baitin, yumo ndani ya nyumba, min dhahabin, jumba la dhahabu, la nasaba fihi wala taab, hakuna mahangaiko, hakuna kuchoka, hakuna kazi yoyote ifanyayo huko, amekaa mabsuta na msubiri mumewe. Fahal dakhala Abu Bakr salama bisilahi? Je, dunia haitoi jawabu, historia ipo, najulikana. Aliingia Abu Bakari kwenye Uislamu kwa silaha. Hal dakhalat Khadijatu bisilahi? Je, aliingia mwana Khadija Uislamu katika nani dini hii kwa silaha na kwa mabavu, alilazimishwa na Muhammad? Hal dakhala Zaid ibn Haritha, au aliingia yule aliyekuwa ni mtumwa bwana Zaid ibn Haritha, naye pia labda akateza nguvu, aliingia kwa silaha. Hal dakhala Ali ibn Abi Talib, au aliingia Ali ibn Abi Talib bisilahi, kwa silaha. Hal dakhala Umar ibn al-Khattab bisilaha, au aliingia Umar bin Khattab kwenye Uislamu kwa silaha. Tahta wat'ati saif, labda ilikuwa chini ya mapigo ya panga, ndio kama kalazimika kaserenda mikono juu. La, hapana. Innahum dakhalu, wote hawa wameingia katika dini hii bilmantiki rashidi, kwa logic iliyowatosha yenye kumwongoza binadamu mwenye akili nzima ambaye si mwenda wazimu. Waliingia kwa logic ambayo yenye kumwongoa binadamu. Innahum, hakika wao, dakhalu birra'yi sadidi, waliingia katika dini hii kwa rai iliyokuwa njema kabisa, ilimtoa nyoka pangoni akitaka asitake. Huyo Omari huyo alikuwa siku waliposilimu yuko katika safari, anamtafuta ima faima kumuua Muhammadi, ima faima. Na anasema mwenyewe, leo nakata mzizi wa fitna, leo potelea mbali leo. Upuuzi gani huu? Imekuwa waungu wetu hawana maana, wazee wetu hawana akili, katutugombanisha hapa, hatufahamiani. Leo atanitambua. Anamtafuta Muhammad amuue. Njiani anaambiwa, wewe humwendei dada yako kwanza leo silimu. Muhammad ukimuua atakuacha Makoreshi, patakuwa na vita vikubwa sana hapa. Usije ukaona tunagombana hapa na hivi na hivi. Huyu Muhammadi mpaka dakika hii yeye hapa Maka anajulikana as-sadiqul aminu, ni mkweli na muaminiwa. Tizama namna mali zetu mpaka sasa hivi anazo yeye. We huache Omar. Ukenda ukimdhuru huyu ni kwamba Waarabu Makureshi watakuelemea wote na vita utoviweza hapo. Nakwambia amemshughulikia dada yako kwanza. Saidna Omar anageuka mpaka kwa dada yake nyumbani kwake, anapiga hodi, waliomo ndani wanachungulia kwenye mwanya, na hodi yako anaijua, na kapiga hodi kwa hamaki, kuchungulia kwenye mwanya wa mlango, anasema mkewe nani, anasema mumewe huyo dada yake Saidna Omar ya kwamba anayekuja ni Omar, anayekuja ni Omar, naam, na anaonesha kwamba si mtu wa kawaida. Kaghadhibika bila shaka. Mwalimu aliyokuwa anasomesha Qur'an wakati huo Khabbab ibn al-Arati alikitafuta kichochoro chochote cha kumhifadhi nafsi yake, katumbukia popote pale, ukafunguliwa mlango. Kufunguliwa mlango, Saidna Omar anasema nimesikia maneno sasa hivi nje ya kigeni geni mnayasema, nataka kujua mnasema nini ndani mwenyewe, mna siri gani nyinyi? Anajibiwa na dada yake kwamba hatuna siri yoyote, tunazungumza mambo kawaida. Akaambia hapana, msinifiche, nitaua sasa hivi mimi hapa. Nionyesheni mlichokuwa mnakisema sema hapa. Nyinyi bila shaka mshamfuata Muhammad katika fitna aliyokuja nayo, ni maneno hayo hayo aliyowafitnisha watu mnaosema hapa ndani. Wakasema la, haikuwa.